Mahakama ya wilaya ya Arumeru imewachia huru watetezi wa haki za binadamu Jackson Matine Kabalu pamoja na Joseph Chaviruka Mrindoko ambao maarufu kwa pamoja wanajulikana kama Wachokonozi baada ya upande wa mashtaka kushinda kuendelea na ushahidi katika shauri la jinai ambalo walikuwa wameshtakiwa nalo mwaka 2025. Sasa kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC, shauri hilo lilikuwa limepangwa kusikilizwa Mei 26, 27 na 28 pamoja na Juni 4 na Juni 5 mwaka 2026. Hata hivyo, upande wa jamhuri uliwasilisha shahidi mmoja pekee na ilikuwa ni tarehe 26 Mei ambaye alikuwa shahidi wa saba upande wa mashtaka. THRDC imeeleza kuwa katika siku hizo zilizofuata upande wa mashtaka haukuwasilisha shahidi mwingine yeyote wala kutoa maelezo ya kuridhisha kuhusu kutokuwepo kwa mashahidi hao. Mahakama ilibainisha kuwa tayari ilikuwa imetoa maelekezo kutokana na shauri hilo kuchukua muda mrefu, huku ikisisitiza kuwa kuna umuhimu wa haki kutendeka kwa wakati bila kucheleweshwa usio wa lazima ama ucheleweshwaji usio wa lazima. Kutokana na hali hiyo, mahakama iliamuru washtakiwa hao waachiwe huru kwa mujibu wa kifungo cha 242 cha sheria ya mwenendo wa makosa jinai sura ya 20 marejeo ya mwaka 2023. Taarifa hiyo imeeleza kuwa kesi hiyo ilianza katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha kama shauri la jinai, ambapo Julai 27 mwaka 2025 upande wa jamhuri uliomba kuiondoa kwa madai ya kutokuwa tayari kuendelea nayo, hatua iliyosababisha mahakama kuachia huru washtakiwa hao. Hata hivyo, siku hiyo walikamatwa tena na kufikishwa mahakamani na ilikuwa ni mahakama ya wilaya ya Arumeru wakikabiliwa na mashtaka yale yale bila kutolewa maelezo ya msingi kuhusu hatua hiyo. Sasa mashtaka yaliyokuwa yakiwakabili yalihusisha kutoa taarifa za uongo mtandaoni pamoja na kufanya shughuli za utoaji wa maudhui mtandaoni bila ya kuwa na leseni. Katika kipindi chote cha usikilizwaji wa shauri hilo, Kabalo pamoja na Mrindoko walitetewa na mawakili Simon Mbwabo pamoja na Ali Mihela kutoka THRDC. Sasa taarifa ambazo zimeweza kudhibitika kabisa ni kwamba sasa hivi kesi yao imetupiliwa mbali na kesi haiendelei tena. Sasa hatujui kama wachokonozi watarudi tena kuendelea kutekeleza maudhui yao, sababu hamna sehemu ambayo wamezuiliwa na mahakama kuendelea kurusha maudhui ambayo wamekuwa wakiarusha, lakini shirika la kutetea haki za kibinadamu ndio wamehusika pamoja na kuwapa wanasheria ambao wamesimamia kesi hiyo. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.
Tanzania ni nchi ya amani na utulivu. Nani anazungumza hili neno? Ni mwanasiasa aliyeko madarakani,
sio mwananchi,
sio mwananchi ambaye hayuko kwenye mamlaka. Mimi mwanasiasa ndo nakuambia wewe mwananchi. Umenipata? Maana yake ni kwamba tafsiri yake amani na utulivu hiyo ninayoizungumza ni mimi niliyeko madarakani ndio naitaka ili niendelee kukutawala.